And gentlemen, mabibi na mabwana, shukran sana kwa kujiunga nasi tena katika Crazy Comedy Show. Kabla sijaenda mbali, kuna wachekeshaji chungu nzima leo ambao tumekuandalia, na kwanza kabisa nikupatie Khalid, alafu kuna Mathayo Theophilus. Ni kionjo tu, manake bado ndio mwanzo mkoko wa Alika Maua. Leo ni leo.
Karibuni sana wazungu ambaye wanatuangalia kutoka nyumbani. Bonjour, bonjour, bonjour. Orakreuru, kiora kauria korea tradi nekemani. Welcome to the Crazy Comedy. Tuko hapa, tumefika hapa. It's a crazy show lined up for you. OMG. And this guy, the first person I want to bring on stage, anajiita Khalid, all the way from Garissa. This guy cracks my ribs like OMG. Khalid.
Unaambiwa whenever women are concerned, no matter how kind of situation, hata kama ni harsh, at the end of the day inaturn kuwa romantic. A very good example, unapata mademu wengi sana wanakuanga wamefall in love na Vitz. Kwa sababu ukiangalia Vitz hivi kwa mbali, structure zake zinakatuka za dem. Kwa mbali inakaa kama iko na hips nini vitu kama hizo. Alafu men machali wanakuanga wamefall in love na Land Cruiser. Kwa sababu unacheki Land Cruiser ikikam, unaona iko na biceps, sometimes inakaa imeshave mohawk kwa mbali. Sasa kuna leo venye nimekaa hivi nimepata kuna Land Cruiser moja imegonga Vitz kwa upande wa nyuma. Alafu kuna dem moja, imagine hiyo gari si yake, Vitz si yake, amekaa hapo amejam sana. Nikakuja nikamwambia, "Excuse me sweetheart, what's the matter?" Akaniangalia hivi. Akaniambia, "Sineki ki cruiser. Sineki ki cruiser. Just imagine hii Vitz ilikuwa tu inakam tu pole pole. Wakati iliruka bump. Wakati tu iliruka bump, ile Land Cruiser ikakuja na ikamspank." Unajua mimi nimeishi Eastleigh, saizi ni kama 10 years nimeishi Eastleigh. Alafu napata mathri za Eastleigh, from Eastleigh to town number 9 na number 6 zinakuanga na ngoma sana. Hata ukiingia hivyo huwezi sikia kitu, but the good thing, ukipigiwa simu they have courtesy. Unaambiwa reduce volume alafu na receive simu. Sasa venye leo nilikuwa kwa mat na kamivi KICC, gari imechuna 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 kidogo, dem moja akapigiwa simu akasema, "Excuse me, teremsha volume." Akachukua simu akaongea na simu poa sana. Hapo next tulikuwa na chali moja kutoka Mandera, akaona the same thing. Alikuwa amebuy simu mpya juu phone yake ilikuwa imefungwa jana. Akatoa simu, a brand new phone, akeka sim card. Sasa ngoma inachuna inachuna, akasema, "Wara, shut up music, shut up music, shut up music." Wasi wote wakashangaa bana, wakadhani, this must be a very emergency call. Akaambia, "Nini mbaya waria?" "Walai alikuwa anataka tukuweka bin number." I'm proud to be a Kenyan. The only difference is you are Kenyan by birth and I came to Kenya by bus. Unapata saizi we are so happy that Somalia wako na new government. We are so happy for that. Alafu najua vitu mob sana zimechange saizi, lakini lazima tujiulize swali moja. Vile Somalia imepata new government, ita affectaje Kenyans? Kwanza tukuje kwa youth. How will it affect the Kenyan youth? Unapata wa vijana, kama unajua you are a guy from Kenya na umefall in love with a Somali chick, count that as a heartbreak, kwa sababu sisi wote wa Somali tunarudi kwetu. The other thing I love about this, I love about Somali venye saizi imetransform imekuwa poa. Unapata education system ya Somali ni kitu ingine poa sana. Unapata kuna ile inaitwa teachers student relation. Unajua it's normal in Somalia, it's normal kwa every student kuwa na pistol kwa class. Sasa nakumbuka one day nilienda kufanya research huko shule moja Afmadow. Mwalimu alikuwa na copy notes. Ana copy notes kwa blackboard. Ameandika, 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 ameandika. Bahati mbaya akasahau kuweka full stop. Sasa kuna chali moja hapo akaangalia hivi, sasa kuna ile teacher student relation, akatoa pistol, akaweka full stop. Alafu najua it's normal. Mwalimu akaangalia hivi akasema, "Wara nani hiyo?"
Abdirizak, pigieni makofi. Unajua kitambo kabla Somalia itransform ilikuanga unaingia tu Somalia venye unataka na kutoka kwa border. But saizi imekuwa very strict. Last week I went to Somalia. Kwa border ilikuwa very strict. Unacheki saizi mpaka kuna immigration office iko pale. Unachekio passport yako, yellow fever certificate, vitu hizo lazima iangaliwe. Sasa tukatoa passport zetu zikaangaliwa. Sasa shida venye hiyo government bado ni mpya, waja come up na new rubber stamp. Venye waliangalia passport yangu wakasema nilikuwa qualify kwenda Somalia, wanachukua na kupiga risasi. Plap, next, whatever. Plap, next. And if you guys think that I'm lying, today nimekam na my passport. This is my Kenyan passport. Hii ni ya entry na hii ni ya exit. God bless Kenya. One love.
Wa Khalid. Hey man, Land Cruiser, sijui mbona mnaoneanga Vitz sana maze, tusione Vitz. Anyway, it's okay. But still that brings me to my other story is still on watu wa Mombasa, Mombasa si pwani. Unajua unaingia kwa hoteli ya Mombasa si pwani, waitisha juice, wasema ah, mama nisaidie mango juice. Unasikia kitu kama ah, ngoja Abdalla njoo nenda kwangu kaniletee blender, alafu njiani upande mti uchune dodo mbili tukamtengenezee mango juice. You know, that is just being a Coastarian. It's so nice. Unlike Kisumu, hata ATM ukiweka card iko na madharau sana. Unaingiza ATM card kwa ATM Kisumu unasikia hey, Ondiek Sibuor Mang'ang'a wachane. Hey, mara unafinya 200 nasema are you serious? Woka. Anyway, that was French, but this is a very nice show, and this guy, he is the host, he's coming to crack you up, OMG. And like we always say in this show, Ukabila ni Ufala. Stay tuned, listen. Ah, okay.
Where we come from, siku hizi guys are trying to show something. I have friends all over the country. Like we said, we are a non-tribal comedy show. I have a friend called Otieno. Safaricom waliintroduce kitu inaitwa Skiza Tune. Ukipigia mtu simu unasikia ngoma kabla shike, si you know? Kitambo was just like t t. No, siku hizi you enjoy. I called my friend called Dr. Otieno. Nikapigia Dr. Otieno. Hiyo ni chop my money. Nikapigilia Njoroge.
Tunaziuza 50, tumezifungua tu saa hizi.
Nikapigia Wafula. Shikilia. Alafu nikapigia rafiki yangu kutoka the dry sides huko Ukambani anaitwa Mutinda.
Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji ya uzima, kunywa.
Alafu unajua watu wa Mombasa, imagine mimi nikampigia Abdalla wa Mombasa saa 6 za mchana, saa 6 za mchana. Hii ndio ni tune.
Don't wake me up, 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 up. Don't wake me up, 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 up. Don't wake me up, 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 up. Don't wake me up.
Alafu nikampigia Ole Kwany kutoka Turkana. Mwajua Turkana wali find oil. Siku hizi wanasikiza tune, nikapigia Ole Kwany.
Walikudharau. Aha, aha, aha. Who's laughing now? Exponential potential. Wana drown kwa macho.
Anyway, I love Nairobi because things are quick. Bank huwa yani iko na line. Mshaenda kwa bank mpaka umeboeka, lakini bado ukae kwa line unaenda mosmos. Hakukuwa na foleni. Nikasema, hey, Coast maze, hey, I like this. Nikaenda kwa kashia, nataka kutoa pesa. Akaniambia, panga foleni. Kuangalia sioni. Nikamwambia, hamna foleni. Waona ule jamaa wanywa juice pale, yeye ndio ako next hapa. Alafu wafuatwa na wale wawili wapiga gumzo huko. Alafu wao wafuatwa na watatu wameenda msalani. Seriously, Mimi nikakasirika, nikasema wacha niende kwa ATM kwa sababu cost they're just getting on my nerves. Nikaenda kwa ATM, nikaingiza ATM chublu, mashini kaandika ngoja ngoja ngoja, subira, toa uingize kwa utaratibu. Nikatoa card, nikabonyeza tena, ikaniambia habari, karibu Pwani, wataka ngapi? Nikafinya 20,000. Ikaniuliza una uhakika? Nikafinya naam. Hiyo ni Mombasa. Mashini kaniambia haya, ngoja, subira ya vuta heri. Mashini ya lodi bado, ATM ya lodi, ATM bado ya lodi. Baada ya 30 minutes ikatoa 1000, ikaandika ngoja 30 minutes tena, ya lodi ikatoa 500. ATM ikaandika siwezi toa zaidi ya hayo, nimechoka.
Yeah, but si kwa ubaya, si kwa ubaya. It's very true. See, you always call guys. Anyway, right about now, I want to introduce this guy. Anapenda kuongelea stories za shule. He's a very tall guy, but he's the tallest comedian I've ever seen. He'll come here na kuambia, unajua mwalimu wangu alikuwa ni hivi na hivi. Matayo Theophilus, the stage is yours.
Shule kuna vitu zilikuwa zinatufanya wengine wetu, kuna ile kitu ilikusaidia upite exam. Kama mimi monolization ilinisaidia sana. Juu ile day nilikuwa admitted, niliingia shule hivi, bule aliniona. Unajua mimi ni mdogo, so aliniita, angeniita Kamono, aliniita we Kamono, ukaha hii shule ulikuja kufanya nini? Nikamwambia kusoma. Haya, usifanye mistake ni kuone dining hall. Again, kitu ilinifanya nianguke mtihani ni mwalimu wangu wa English. She was a she. Huyu mwalimu, she was a career woman. So every time, every year, she used to be pregnant. So alikuwa anajaribu, yes, it is true. Alikuwa anajaribu kila mwaka alikuwa pregnant. Alikuwa anajaribu sana catch up with time. Huyu mwalimu akikuja kwa class, si kutusomesha alikuwa anatusomesha, ni stress alikuwa anatuletea kwa class. Good morning, class. Can one of you clean the board? I said you clean the board, not you spread the dust. And the way you are so dirty, hebu simamia huko nje. Now kneel down. From 3 East. Ni nyinyi mnanuka hivyo ama hiyo vumbi imetoka nje? Matayo Theophilus, where are you? Hebu kimbia staff room niletee glass of water. Si baridi, si warm, iko hapo tu. Alafu ukirudi hivi kuna kamti kako hapo nje ya staff room, kana kuaga na hii mchaga ya mcho, unaijua? Unichunie kale kazuri, uniwekee kwa karatasi uniletee. Hiyo ni term 2, imeisha hivyo the whole term. Kwenda tuition, Mutula akakataa tuition. Tukidhani that time tutasoma, wakaenda strike. Kumaliza strike tukidhani tutasoma, akapewa maternity leave. Sasa tungesoma saa ngapi?
Natumai kwamba umeenjoy kabisa, lakini bado mambo. Tuko naye Karis,
Tunataka kuambia mtoto wako ni kama amefariki. Gai, ni kama asha tu nilijua katazimia nikashaina.
tuko naye Terence
So one of the dogs venye iliona hiyo drug ikaanza kuwika wu, wu. Hiyo mbwa ingine ikaiambia.
Chorea, huo ni boy wa mtaani.
na wengine wengi, kwa hiyo usiende mbali. Welcome back, and in case ulikosa uhondo katika part 1, basi sikiza kidogo.
Just imagine if it ilikuwa tu inakam tu pole pole. Wakati iliruka bump. Wakati tu iliruka bump, ile Land Cruiser ikakuja na ikamspank.
We, Kamono, ukaha. Hii shule ulikuja kufanya nini? Nikamwambia kusoma. Haya, usifanye mistake ni kuone dining hall.
Safwed Omondi, take it over from here.
This is the Crazy Comedy. Bado tunajibamba vilivyo.
Kumbuka, just go to Facebook, log on to KTN fan page, KTN Crazy Comedy. Keep your comments rolling. And the guy I'm about to bring next, all the way from Kenyatta University, one of the sensational guys, the one and only OMG, Karis.
Sunday was a very sad Sunday. Simu zote za China zilizimwa. I believe I have seen some culprits wenye mlikuwa na simu za China. By the way, hiyo simu bado iko. Calculator haijazimwa, unaweza tumia. Hiyo simu bado iko. And I was wondering, Thika Road started like 3 years, 2 years or 4 years ago. And we had these incidences that these Chinese contractors did a thing and with a Kenyan lady, like 4 or 5, si ndio? No, hao watoto saizi wako kindergarten, maybe. So na imagine hiyo Sunday walikuwa Sunday school. Hao watoto. Watoto wamecheza, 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 katoto kanaanguka na hai. Sasa watoto wote wanakuja. We, Chinkamau. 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 Chinkamau haamki. Now the Sunday school teacher comes and haya, Chinkamau. Haya, acha tupigie mama yake. Wanapigia mama ya Chinkamau simu. Ndio simu.
Hello, habari, naongea na mama Chinkamau. Ndio huyu mimi anaongea. Tunataka kuambia mtoto wako ni kama amefariki. Guy, ni kama asha tu nilijua katazimia nikashaina.
Thank you very much.
Ha. Oh! Karis, swimming pool nayo. Si niliwaambia, that was Karis. Karis mazee. And you know, something I like about crazy comedy, and some guys wanaongeanga tu vitu za normal life and the normal stuff. And the guy I'm about to bring next, this guy is all the way from the UK, uko Kawangware, and performing live for the first time at KTN Crazy Comedy, Dula. Dula, Dula. Ha.
I schooled in Nyanza, and let me tell you, the hardest exams you can ever find in this world are exams from Nyanza, especially Kisumu. It's terrible. Unaletewa exam, mathematics paper, unaona imeandikwa Kisumu City and its vicinities. Knockout evaluation test. You can imagine that's an exam. The word knockout, knockout inakuambia already uko nje. Unaenda kwa instructions, instructions ndio unaambiwa candidates are allowed to write any answers they feel are correct so long as your words are acceptable under the new constitution. Students from Nyanza, they never answer questions in exams ama in class. Wanasema ukweli. I had a deskmate of mine alikuwa anaitwa Otieno. So one day the Kiswahili teacher came into class akamuuliza, Otieno, kanusha sentensi. Baba yangu anafanya kazi Kisumu. Otieno akamwambia, mwalimu, baba yangu alipigwa transfer. But anyway, our dogs, they bark with psych. Woo, woo, mpaka mwizi anatoroka. Enda Mombasa. Dogi naona mwizi nasema, aya, wo, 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 wo.
Ha ha. Bonjour, kushe kushe. That was Dula, the new kid on the block. And right about now, the guy I want to introduce next, you love him, mnampenda. He's the co-host, he's very funny. As in, you know, I like the way anatwistingi maneno ya mahoka, mapasta, anaenda kwa stories za China. I mean, Terence, yani, come utushow. Eh?
Do you know kuna siku polisi walikuwa wanatafuta umbwa janja waziandike. Wakaenda huko ghetto kwa kina Marlboro wakachukua umbwa zile janja, umbwa zinajua sheng. Wakaona hizi ndio very courageous, very brave, wakazipatia kazi kwa airport. Then kwa bahati mbaya kuna watu walikuwa wana traffic drugs kutoka nje, na ika happen hao watu wana traffic drug wanajuana na hizo umbwa. So one of the dogs venye iliona hiyo drug ikaanza kuwika woo, woo. Hiyo umbwa ingine ikaiambia,
Chorea, huo ni boy wa mtaani.
Let me tell you, in Nairobi people know how to look for money. You'll agree with me, we have genuine physically challenged people in our streets na kuna wenye wanajifanyanga. Na ni vizuri sana kuwa mjanja ukitembea Nairobi. Ni rahisi sana kuwajua. Juzi nilitumia trick. Nikataka kujua, kuna mmoja alikuwa ameweka sahani hapo na amevaa macho nne, anajifanya kipofu.
Na najua huyu anajifanya. Nikapita akasema brother, nikasimama nikakuwa mjanja. Nikasimama mahali kama hapa nikasema kuna bomu imerushwa na hawa watu walirusha ni kama hawa hapa. Na inakaa venye wanakakaa hapa watarusha ingine. Huyo kipofu aliamka, wako wapi? Wakenya tukijikompea na watu wa Tanzania, Tanzania are more romantic than us. Kenyan, we are just realistic. We are very realistic. It is very easy to know. You know, Mtanzania ana ile romansi, hata akifika nyumbani utasikia ile romansi. Maanake akianza kutoka kule, amefika kwa compound, venye anakuja na wimbo tamu tamu, bibi yako huko anapika chakula kitamu, wimbo mtamu, chakula kitamu zikikutana katikati ni romansi. Zile wimbo anaimba ni wimbo mzuri sana Mtanzania. Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe nipunguze mawazo. Very romantic. Akifika kwa nyumba unasikia venye anamkua bibi, naomba nikusalimu mke wangu. Mumeshindaje? Vizuri, salama, nashukuru. Mkenya. Zile wimbo anaimba kutoka kwa gate, they are very suggestive and very realistic. Wewe ni useless, wewe ni lesi lesi, wewe ni kifagio ya kutumiwa na City Council. Amefika kwa nyumba hata asalimii watu, ameanza maswali, mtungi ya gasi liletwa? Ulikuwa unanipigia simu unaniambia nini? Huwezi sio tu mtu wa makaa. One thing that is making Kenyan men not to look romantic is because we don't know how to scold our wife. Hatujui kugombanisha bibi zetu. Ukikuta Mkenya anagombanisha bibi yake juu amevunja glass ya 35 shillings, bibi anatukana matusi ya 20,000. Wewe ni mjinga au fikiriangi, nanunua glasi, wewe umekuwa mama vunja, nimekuwa baba nunua. Unanibeba hati. You want to kill me financially, eh? Lakini Mtanzania akigombanisha mkewe sababu ya hiyo glasi moja tu, utadhani anamseduce. Ah, vipi mpenzi? Naona macho na mazuri, sura yako ni nzuri, akili ni timamu, mikono na nzuri yapendeza, isipokuwa kidogo yatetemeka na kuvunja glasi. Si huo ushenzi mpenzi? Let me tell you, hapo ndio Watanzania wanatushindia. Another thing that is making the Tanzanians waitwe more romantic than Kenyans is because Kenyan men, we don't know how to describe ladies physically. Ukikuta Mtanzania ana describe mrembo physically utafurahia. Napenda gololi zako za macho, shingo yako ndefu mzuri yapendeza kama mnara wa Benki Kuu ya Tanganyika, kiuno una kizuri cha mviringo cha nivutia, naomba unipe bonge la love. Unafurahia. Kuta Mkenya akidescribe mwanamke physically, ni aje msupa, macho zako ni blanda, dashboard naona imesimama, backup yako ni hatata, wewe ni msupuka nonsense.
Hey, MC Terence.
Yeah man.
MC Terence. By the way, you know we are celebrating Kenyans.
Yes, and as we always say, ukabila ni ufala.
Ni ufala. You know, it hurts me that teachers wali strike wakaongezwa pesa, lakini wanafunzi bado hawatoki na nini timamu
Yes. Ah, it's so sad.
masomo. Hii ni insha ya John Dungu.
Yeah.
Murang'a Boys. Ameambiwa andika insha yenye mada tumia akili. Hiyo ni class, andike insha yenye mada tumia akili. John Dungu anaanza. Ilikuwa Sunday asubuhi, nilikuwa kwa nyumba, mara nikatoka nje. Mfukoni nilikuwa na shilingi 2. Nikaangalia juu, nikauliza Mungu, Mungu, shilingi 2 nitafanyia nini Nairobi? Mara hiyo hiyo sauti ikaniambia tumia akili. Hapo hapo nikakimbia kwa duka ya Mwidi nikanunua dawa ya mende. Kwa bahati mzuri nikauza dawa moja shilingi 10. Hivyo hivyo kwa kutumia akili ndio nilianza kuuza dawa ya mende na kuguni. Hata wewe tumia akili. Hiyo ni Murang'a. But you know, I really appreciate our teachers. But kuna tabia zingine, easy jokes, but we should stop.
Very much. We should.
Do you remember, yani walimu When a teacher used to punish you, na wale wenye siku wanawapenda ni wenye wanakupunish wakikuongelesha vizuri.
Mm. That is true.
Alafu there was this thing, unashikwa hivi, unapanguzwa hivi kwanza. Mnakumbuka hiyo? You see, Terence, you are a good boy.
Yeah? Yes.
I don't know why you should be with me.
By the way, talking of teachers, eh?
Seriously. Hey,
There is one thing that teachers walikuwa wanatuambia. My teacher alikuwa ananipiga alafu ananiambia, Terence, najua unaona nakuonea lakini hizi viboko in future zitakusaidia. Mpaka leo nangoja zinisaidie.
Terence, hadi umbwa. Anyway, the guy who is also coming next, he's also talking about dogs. You know, comedy is diverse. You can talk about anything. I can even talk about you, but I'll talk about you when we come back. Right about now, introducing Antonio Noriega. Antonio Noriega.
Now, let's talk about relationships. Now, there are different types of relationships. There's a relationship between a student and a teacher. There's a relationship between a CPU and a monitor. There's a relationship between... Okay, I know which type of relationship you think I'm going to talk about. I'm not going to talk about that one. Apana, I want to talk about the relationship between a dog and a human being. Haki kusema tu ukweli wa Kenya, we don't know how to take care of our dogs. In the West, the way you treat a dog matters a lot. You know, the moment a dog is, wakati umbwa imezaliwa, that everybody's there. The wife, in fact, when she's at home, the first thing she'll do, she'll call the husband at work. Oh, hi, hey, Jesse, guess what? We're having puppies. Oh, I swear we are having puppies. I think even you don't know whether it's going to give birth or not. Utasema tu hapo, utaona hiyo puppy useme, oh, wow. I think I'm going to call the white one Jerry, and the black one, I'm going to call it Tom. That's amazing. But here in Kenya, when in Africa actually, when a dog gives birth to a dog, yani saa ile tu mbwa imezaa watoto 12, mtoto anakuja anaambia daddy, ae, tata, umbwa ile yetu imezaa watoto 12. Baba anamwambia, watoto 12? Niliwaambia hiyo umbwa mlikuwa mnafungia. Sasa umbwa mumeiweka nje, umbwa ndio imezaa. Kesho asubuhi naenda kununua omo tuikunyishe iwache kuzaa.
Karen, you will get what is called the family. Her husband comes home and anasema, honey, how was your day? Good. John's family are coming for dinner. Meaning John's family wamekuwa invited for dinner. And he will come with the wife and two children, not five, not six. Two children. Wow. To that dinner. Invited. Korogocho. Watu wakuagi invited. Saa ya chakula tu. Unasikia mtu. Na lazima waongelee serikali. Hey, serikali. Bei ya maziwa na unga imeenda juu. Hata nashangaa mbona mnakunywa chai. Anapewa kikombe. Ati, nimekunywa, nimekunywa, nimekunywa. Nimekunywa doesn't mean nimekunywa. Nimekunywa, nimekunywa. Umejaza, umejaza, sawa tu. Sawa. And they must use this term. Wacha niwasindikize. He chapas that cup within 1 minute. Then anaongezewa. Wakati anaongezewa, they make sure they're not looking at that cup. Wanafanyaga hivi. Ai, umejaza. Umejaza. Sawa tu, acha tu. Wacha niwasindikize. Anafanya nini? Anawasindikiza. He will take 4 cups. Na nyinyi mlikunywa ngapi? 2. Meaning aliwasindikiza mkafika mahali mnaenda na akapita. Jioni they will come. Sasa jioni story ni different. Si alisema asubuhi kuhusu serikali? Jioni. Wekeko Citizen Pwana ama KTN. KTN wako na news mzuri sana. Weka KTN. Nani ameniwekea mboka? Mnaniwekea mboka. Ugali they will not say wacha niwasindikize. This is the term they use. Na wajua. This is what they say. Wacha tu niweke sign, signature. Atakula hiyo ugali. Thank you people, I love you all.
I hope umejibamba vilivyo. I hope uko poa. This is the KTN Crazy Comedy. But you know, there's something I like about Nigerian men, yeah? They are very spiritual. I'm saved, but Nigerians, yani they are more spiritual. Hata wakikuja Kenya, anything they eat must be scriptural. Kuna Nigeria alienda Gikomba kununua fruits, Akaenda pali Otieno anauza, akaambia Otieno, "Ah, my brother, what is dot?" Otieno akamwambia, "Ah, this is an apple." Akamwambia Otieno, "Ehe, give me a verse in the Bible that talks about an apple and I will buy." Otieno akasema, "Ah, but it is written, I'm the apple of your eyes." Akanunua. Akaenda hapo kando kulikuwa na Wafula. "Hey, my brother, is that a bread? Give me a verse and I'll buy." "It is written, I'm the bread of life." Akanunua. Akafika kwa shida. Maina. Maina alikuwa anauza yam, yam, you know a yam, cassava root, yam. Akamwambia, "My brother, give me a verse that talks about that thing you're selling, yam, and I will buy." Hakuwa nayo, akaanza kutembea, lakini Maina hawezi acha pesa. Akamwambia, "Ah, oka, oka, imeandikwa kwa Biblia, I am who I am." And that guy ended up buying that thing. Anyway, this is the crazy comedy. I hope mmejibamba vilivyo. Keep your comments coming. Catch us on KTN Crazy Comedy. That is our fan page. You can like it and talk to me straight via my fan page, Fred Omondi. Till next week, introducing the best of the best, the number one and the only genge musician, Major.
DJ, tuendelee, tuendelee. Wekeni mkono hapa tafadhali Nairobi, mkono tu. Mkono tu. Mkono tu. Mkono tu. Mkono tu. Nairobi mkono tu. Mkono tu. Nairobi mkono tu. Mkono yo, mkono yo, yo. Ah, hii ni life we una usha tumia. Hii ni life we unajua ushapewa tumia. Yo, furahia maisha. Diwaski fura. Twende. Furahia maisha. Furahia maisha. Yo, yo, yo. Spare the rod and spoil the girl. So up your game, yani vile nafaa. Wakikukaza kwa munwe and the star. Wakikuja kushtuka uko very far. Kumbuka hii umeambiwa na ukonko. Kwa nyumba yako ndani tu wengi.